Ben Sihanya. Let's take you to the North Rift, where the maize farmers in the region are asking the government to direct the National Cereals and Produce Board to open the stores and allow direct purchase of maize. Now, the farmers who have started harvesting have expressed fears that the expected El Nino rains will make it hard for them to dry their maize and hence the urgent need to purchase the produce. Now, the Kenya Met Department has also warned of heavy downpours from the months of October and December.
Thomas Bowen, a large-scale maize farmer from Turbo, says the opening of NCPB stores will help farmers get drying facilities offered by the board, as well as avoid selling maize to middlemen at throwaway prices. According to the Met Department, the long rains are expected to start in September and will continue until January.
Tumesikia kutoka kwa watu wa weather wanasema kuna mvua hapo mbele, na tumeanza kuvuna hii mahindi. Tunavuna, tunapitia machangamoto, changamoto ni mingi sana, hasa kuanika na pia bado hizi hujaisha. So kama wakulima tulikuwa tunaomba serikali ifungue cereal mapema ili tuweze kutumia dryers ya cereal.
Tuko na shida sana ya kuweza kukausha hii mahindi yetu kwa sababu ya mvua na hatuna bidhaa za kutumia kuanika mahindi. Sasa tungeomba serikali iweze kutusaidia vile tunaweza kukausha mahindi kwa haraka.
Ukivuna mahindi saa hizi kama inanyesha, mahindi nyingi sana itaharibika kwa vile mvua inanyesha, na tukiwacha kwa shamba itaharibika tena. Hata ukiona saa hizi yenye tunafunafuna hivi, maozo maozo ndio imeanza kutokea juu ya mvua.
The farmers also decried poor prices of maize offered by the middlemen as the NCPB stores remain closed.
Tunaomba serikali pia ya Kenya iweke pia kama hiyo ya shilingi 5,500 cereal. Tukipata bei ingine juu tuuze mahindi yetu, tukikosa tuuze kwa serikali. Serikali itawauzia millers, ndio tuepuke hizi machangamoto mingi, na rais wetu waingilie kati, kwa sababu hii mahindi yetu ni kama tunauza bangi. Unakuta mkulima ameumizwa sana, anaweza peleka mahindi kupitia hii maneno yote, apikishe mahindi pale cereal ama millers, unaambiwa iko na aflatoxin. Hiyo mahindi hakuna mali imepelekwa. Unaambiwa tu iko aflatoxin, utapelekwa rejareja. Sisi wa Kenya tunakula hiyo mahindi mpaka saa hizi. So tunataka tuulize mwenye alileta hii mchambo ya aflatoxin. Umesema mahindi iko na sumu na hujatuambia hii sumu imeingia kwa ukulima haje, imeingia kwa mahindi haje.
Tuweze kupata bei ya mahindi kwa gunia moja, tuweze kupata 8,000 kulingana na shida yenye tulipitia tukipanda mahindi. Tunaomba kabisa kwa unyenyekevu tusifinywe kwa bei ya mahindi.
The farmers drawn from the North Rift region argue that they should not be left at the mercies of middlemen. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
Wapi? All right, that's a good point to have our discussion for tonight.